Samahani sana Zain, kakaangu yupo kituo cha polisi. Sitaki unicheleweshe.
Najma, nimekuja huku kwa ajili yako wewe Najma, please Najma.
Sasa Zain mimi naona kama hichi kitu ambacho anakwenda kukianzisha ni kama anakuwa anaweka maisha yake hatarini kwa Chado. Sasa kama nawe ni mmoja kati ya watu ambao unaamini kabisa kwamba Zain ni bora tu angebaki huko huko Zanzibari, onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia nisikilize kuanzia hapa mpaka mwisho wa video hii. Mwishoni utakwenda kuniachia komenti yako kuhusiana na hiki kitu ambacho leo hii ninataka kujadili na wewe shabiki wa Mission Impossible. Sasa tunachokumbuka ni kwamba ni kweli kwamba Zain aliweza kumpatia Najma ujauzito na mwisho wa siku ule ujauzito wa Zain ukaweza kuharibika mara tu baada ya Mr. Manyonga kumweza kumsukuma Najma na kuweza kuangukia tumbo. Ujauzito wa Zain uliweza kuharibikia hapo, na ujauzito huu sasa hivi tunafahamu kabisa kwamba ni ujauzito wa Chado, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba tangia ujauzito wa Zain uweze kuharibika, basi mapenzi ya Najma pamoja na Chado yalikuwa yanaendelea kushamili zaidi, yalikuwa yanaendelea kutaradadi zaidi, na walikuwa wanapendana sana, yani mapenzi ambao walikuwa wanaonyeshana basi hawajawahi kuonyeshana hapo kabla. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa kwamba huu ujauzito sasa hivi ni wa Chado. Najma pia anatuambia kwamba huu ujauzito ni wa Chado, lakini Zain yeye inamuia vigumu sana kuamini, kwa sababu yeye kitu anachokijua ni kwamba ujauzito ule ni wa kwake na yeye ndiye ambaye aliweza kukifanya kile kitendo. Zain anaendelea kwa king'ang'a zaidi, na kwa upande wake yeye yuko sahihi kabisa kwamba ule ujauzito yeye anavyodhani ni wa kwake, lakini atakuja kuamini pale ambapo kama Mungu akijalia Najma akija kujifungua mtoto, basi hata wakiweza kupima DNA kwa upande wa Zain basi haziwezi zikafanana, kwa sababu yule mtoto ni mtoto wa Chado. Sasa yeye Zain kwa hichi king'ang'a ambacho anaendelea kukionyesha, basi maisha yake anakuwa anaweka hatarini zaidi, kwa sababu Chado kama tunavyofahamu sasa hivi ni mwanaume fulani hivi ambaye mtu yoyote yule ambaye anaweza kumgusa Najma basi mtu huyo atakuwa yupo katika wakati mgumu, lakini pia atakuwa anayahatarisha maisha yake, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Chado anampenda sana Najma na anamkubali sana, anaamini kwamba Najma ndiye mama watoto wake, na kipindi hichi ambacho Najma ameweza kumbebea ujauzito wake, basi Chado anakuwa anampenda maradufu zaidi. Zain angekuwa ni mtu wa kuelewa zaidi, angejaribu kufuatilia kwa mjomba wake Mbuzi. Mbuzi angemfuata Mama Ngwengwe, kwa sababu Mama Ngwengwe anafahamu kabisa kwamba ujauzito wa Najma ule wa mara ya kwanza ulitoka, basi Mama Ngwengwe angeweza kumwambia Mbuzi kwamba ni kweli Najma mimba yake iliweza kutoka. Ndipo ambapo Zain angeweza kupata ukweli kutoka kwa anko wake kwamba ujauzito wako ulitoka na huwa sasa hivi ni wa Chado. Kwa wewe tuliza kipwito, acha kuwa na wenga, ujauzito huo sasa hivi sio wa kwako. Lakini kama asipotaka kufahamu na kuulizia kwa yule ndugu yake Mbuzi, basi ina maana mambo magumu sana yatakuja kumpata hapo mbele, kwa sababu Chado hatoweza kumwacha salama mtu ambaye aliweza kuyaharibu maisha ya Najma hapo awali na kuweza kumkimbia, na sasa hivi eti anajifanya kurudi na kutaka kuilea hiyo mimba ya upande wa Najma. Lakini pia huku kwa upande wa Alidadi ni kwamba anaendelea kushikiliwa na ile kesi ambayo ni kesi aliyofanya yeye pamoja na Chado, lakini yeye yuko peke yake tu kule mahabusu. Upande wa Jojo pia mambo bado ni magumu, hakuna mtu ambaye anaonekana kumjali zaidi, tofauti na yule jirani yake ambaye alikuwa anatukana sana na Jojo, ikiaminiwa kwamba mdada huyo basi amekuwa akitoka pamoja na Alidadi. Sasa Jojo kwa kipindi hichi nadhani atakuwa anapata funzo kubwa sana kutokana na haya maisha ambayo anayapitia, kwa sababu Najma ameonekana kutokumjali kabisa Jojo. Ameamua kumjali Chado, lakini pia ameamua kumjali kakake. Huyo wifi yake ambaye anajikuta na mdomo sana, anajikuta na pesa, anajikuta na wivu, basi acha aende akafie mbali. Kwa upande wa Jojo lazima kabisa akija kupona basi atakuwa ni mwanamke fulani hivi ambaye amenyooka sana tabia, atakuwa ni mtu mwema sana. Lakini pia huko kwa upande wa Zain sioni kabisa uhai wake ukiwa unaendelea kusurvive, kwa sababu kama akiwa anaendelea kumzongozonga Najma basi kifo kinamfuata mbele yake, au Kitu kibaya kitakuja kumfuata katika maisha yake. Sasa wewe niandikie comment yako hapo chini kwenye comment section, unamshauri nini Zaini, aendelee kumgandaganda Najma au aamue kufanya upelelezi kwamba ni kweli ile mimba yake iliweza kutoka au afanye nini? Ukishaniandikia comment yako hapo chini, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Langu jina ni Neema Gabi na hii ni Movie 255. Mpaka wakati mwingine, bye bye.